Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Sasa bwana kwenye HEKAHEKA bwana Husna, yule dada nafikiri ulimuona tangu wiki ile kabla, yule dada yule ambaye alikuja hapa alikuwa analia mtoto wake amechukuliwa na baba yake.
Dada yupi tena?
Ehe. Unajua hii issue ya Hadija alokuja hapa kumtafuta mama yake ndio kama haya ambayo yanakuwa yanatokea mapema kabisa mambo yake. Baba anachukua mtoto anaondoka naye na anamwambia mama, huyu mtoto umuoni mpaka unakufa, kama huyu alivyoambiwa.
Na wanafanya sana hayo mambo.
Wanaume sijui kwa nini wanaume huwa wanachukua watoto wanakimbia nao. Halafu yani anamkataza mke wake, yani marufuku kumuona.
Afu yeye mwenyewe hamlei.
Anampeleka sijui kwa dada, sijui kwa mama.
Kwa dada, kwa bibi,
Alafu mwanamume unakaa unang'ang'ania mtoto na mimi unakimbia naye. Wewe una uhakika gani kama mwanaume?
Sasa mbona unanyosha mimi vidole?
Ndio.
Kama ubao.
Nakutumia wewe mwanamume.
Gea ushaanza. Yaani Gea
Ah, gea
Kapatikana.
umekuja vizuri hapa.
Mtoto hajapatikana, mtoto hajapatikana. Huyu dada analia usiku na mchana. Mwanae kaondoka kachukuliwa na baba yake tangu ana miezi 10.
Imagine
Mpaka sasa hivi mtoto ana miaka 3.
akiwa na miezi 10.
10.
Unajua mtoto wa miezi 10 ananyonya.
Yeah.
Sasa wewe unavyompokonywa kwa mama yake unamaanisha nini?
Baba
Mama yenyewe ananyonyesha.
asinyonyeshe hivyo vipi?
Mama alikuwa ananyonyesha mtoto wake.
Japo alikuwa anaumwa kipindi hicho, alikuwa mgonjwa, lakini mwenyewe alikuwa ananyonyesha. Tangu mtoto ameondoka na miezi 10 mpaka sasa mwenyewe anasema mwanae ana miaka 3 hajamuona.
Fikiria.
Ameshahangaika vya kuhangaika, ameshapita vya kupita. Alikuwa yuko Tanga. Huyu msichana ni wa Tanga. Kwa hiyo amekuja hapa, na alivyokuja hapa ndo akaja hapa kuja kunitafuta. Aone ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya nini kumsaidia aweze kumpata mtoto wake. Mara ambiwe mwanae yuko Afrika Kusini, mara ambiwe sijui mwanao hivi, lakini baba mtoto ashamwambia kwamba humuoni huyu mtoto mpaka unaingia kaburini. Anamwambia hivyo huyo dada. Kwa hiyo dada nikataka kujua ilikuwaje baba alimchukua mtoto katika mazingira yapi mpaka leo hii hatakiwa hata mtoto wake umuone.
Hizi siku za mwanzo nilikuwa naumwa, nilikuwa na matatizo, yani nikiwaga nikizaa nasumbuliwaga sana na kichwa. Kwa hiyo ikawa kile kipindi mtoto anafikisha miezi 10, akaja nyumbani akamama, naomba nimchukue mtoto nikakae naye, mamake akipona atakuja kumfuata. Basi nikampa mtoto kweli, tukamwamini, akamchukua mtoto. Hapo mwanzo alipomchukua mtoto alichukua nguo tu. Tumekaa baada ya wiki 2 akaja akaniambia naomba baby walker, sijui naomba na vitu vingine. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu anakuwa yuko bored kule, hamna mtoto mwingine. Kwa hiyo mimi nikamkabidhi vitu vingine akaondoka navyo. Nikakaa mimi kama miezi 2 3, nikamfuata mtoto. Akaniambia Sabrina, nakuomba mtoto niachie kwa wakati huu nikae naye, mama kashamzoea, lakini huo unakuja tu kuja kumuona. Basi kwa sababu ni kwao na kwetu sio mbali, mimi nikamkubalia, nikamwambia basi mtoto ataendelea kukaa hapa. Tukakaa kama miezi 2, lakini kaa ile hali sini nikienda kula kwa mama sina ushirikiano na mtu yoyote. Ukifika mama mtoto, saa nyingine ukiambia mtoto kalala, siku nyingine sijui kaondoka na shangazi yake, sijui hivi, lakini baadaye mimi simuoni.
Kwa hiyo umuone.
Kuna siku wakati nafika sijafika, nikutana na dada wa kazi, yani karibu na duka, yani nyumbani kwao karibu na duka. Nikamuuliza dada, mtoto yupo? Dada, mtoto yupo, na siku zote ukija sio kama mtoto hayupo, mtoto anakuwaga yuko ndani, lakini babake amesema wewe ukija uambie mtoto pale nyumbani hayupo, hataki umuone.
Kwa nini?
Kwa nini? Nasema ndio hivyo kaka, ndio maagizo kaka aliyoyaacha hayo kwa mama.
Umeona? Kwa hiyo huyu dada mpaka mama yake mzazi, yani mamake wa huyu mama wa mtoto pia naye alikuwa akienda pale anakataliwa, marufuku kumuona mtoto, yani hawamuoni kwenye hiyo nyumba ya wakwe zake.
Kwa hiyo mamangu alivyoenda akamuulizia, akaambiwa njoo jioni mwenyewe atakuwepo, akija utamuuliza vizuri kwa nini anakataa mtoto usije kumuona. Mama alivyoenda akamwambia mama, usije nyumbani kwangu, wewe mchawi.
Anamwambia mama.
Ukija nyumbani mtoto anaanguka, anafafaruka, sijui napata tabu kumpeleka kwa waganga. Mama akamwambia mtoto mdogo kwa mambo kwa waganga tena ya nini? Mama, kwa sababu wewe ndo mchawi wetu mkubwa, mara kila tunapoenda mama anasema wewe ndo mchawi. Mama yake sasa anasema mama mimi mchawi. Basi mama yangu kile kitendo cha kwamba mchawi mama kilimuuma kweli. Baadaye akaja akaniambia sasa mimi nilikuwa nimeshaolewa niko kwangu. Nikamwambia basi mama, hamna neno, mimi nitamtafuta, nitaongea naye. Kweli mimi nikampigia simu, akanambia mimi kweli nimemwambia mama yako mchawi kwa sababu akija mwanangu anafafaruka, sijui anazimia, sijui anapata kama kifafa. Nikamwambia anachokifanya sicho. Kama mama kweli angekuwa ni mtu wa hivyo, mtoto angemua toka siku ya kwanza. Sasa mimi nimejifungua, mtu wa kwanza kumpokea mtoto ni mama. Mbona mama yako mimi siku najifungua alisema nakufungia kuku? Mbona mimi kitendo sikakikuniuma nikaona ni kitu cha kawaida. Iweje leo iwe hivyo? Basi akaniambia Sabina, kwa kusema kweli mtoto siwezi kukupa na mtoto mimi nimeshamhamisha. Basi nikatoka pale nikaenda kustawi jamii, tukaandika barua ya kwanza nikaipeleka. Mama yake akaniambia hukuzaa na mimi ulozaa naye ndo utampa barua. Kwa hiyo barua hapa kwangu sitaki. Tukapeleka tena barua ya pili ambayo nikaipitisha chumba geni polisi. Ile barua pili ilivyoenda akaja mwetu tukutana kweli ustawi wa jamii.
Alipofika ustawi wa jamii akauliza mtoto yuko wapi, akasema mtoto amemchukua amempeleka South Africa.
Mtoto kapelekwa South Africa, ndio majibu ya baba alikuwa anajibu akiwa ustawi wa jamii kwamba mtoto hayupo, kampeleka South Africa.
Kumbe ushafika mpaka ustawi eh.
Hakuna ambako hajaenda huyu.
Ila ustawi.
Hajaenda. Na aliulizwa huyo baba, kwa nini umpeleke mtoto huko bila idhini ya mamake na wakati mtoto ni mdogo?
Umempeleka mtoto South Africa alikuwa mama yake ajui. Akasema mimi ndo baba
Anaulizwa sasa.
mimi ndo baba wa huyu mtoto, kwa mimi ndo nina maamuzi. Akamwambia hapana, maamuzi yako mpaka mtoto afikishe miaka 14 ndo na maamuzi naye. Lakini kwa sasa hivi mtoto anatakiwa mikononi kwa mama. Akamwambia basi sawa, nipeni mpaka, ilikuwa ni mwezi wa 7, nipeni mpaka mwezi wa 10, mtoto tarehe 2 nitakuwa mtoto nimeshamrudisha na nitamleta hapa mama yake amuone. Deni kusema kweli siku niliumia, nililia sana, nikamwambia haiwezekani. Nikusubiri mpaka tena mpaka mwezi wa 10, nimeshakaa mwaka mmoja na nusu mzima sijamuona mwanangu, nikusubiri mpaka mwezi wa 10. Lakini baadaye nikamwambia sawa, kama nikurudi kutoka South Africa, akirudi mwezi wa 10 nitamuona. Mwezi wa 10 tarehe 2 mimi nikafika ustawi wa jamii. Nilipofika kaka mmoja anaitwa Godi ustawi wa jamii. Nikamwambia Godi vipi? Akaniambia basi hamna neno, wewe tumpigie simu maana hajafika. Tulivyompigia simu akamwambia Godi, sikiza nikwambie Godi, mimi mtoto siwezi kumrudisha kwa lolote mnachoamua kufanya, kwa hiyo siwezi kuja. Nikamwambia basi mimi naongea naye, nikamuuliza Bedi, mbona unanifanyia hivyo lakini mtoto wangu mleti, sikuoni, mtoto sijui yuko wapi. Akaniambia sikiza nikwambie Sabrina, kwa ukweli kabisa chini nikwambie tu ukweli, mtoto wako hutomwona mpaka unaingia kaburini. Huo ndio ukweli, na mimi ukinitafuta huwezi kunipata. Yaani sahau mtoto, ni sahau na mimi. Yaani dagia kwa kweli niliumia, nililia. Nikamwambia haya bwana, asante, lakini yote ana Mungu. Akaniambia hivi, wewe si una uzazi, endelea tu kuzaa, huyu niachie mimi.
Hayo ndio maneno ambayo mama mtoto kaambiwa na baba mtoto kwamba mtoto hutokaa umuone mpaka unaingia kaburini, sahau kuhusu mtoto wako. Sasa maneno gani mtu mtoto wako umzae mwenyewe afu uambiwe usahau kabisa kuhusu mtoto kweli? Na kashaenda kwa ustawi wa jamii, kajaribu kwenda, huyo bwana kajaribu kuitwa, kajaribu vipi, lakini hakuna alichofanikiwa. Ndo ametoka Tanga amekuja hapa Dar es Salaam. Namba ya yule bwana hanipa, nimejaribu kumpigia simu yule bwana hapokei.
Mtoto wake kaondoka tangu akiwa na miezi 10.
Ana miezi 10.
Unajua ngoja nikwambie kitu gani kwa nimesema ustawi.
Hamjui mwana
Yaani kwa sababu kwanza kisheria mtoto akiwa na miezi 10.
Mama Komba huyu hapa nimezungumza naye.
Hebu kwanza tumsikilize Mama Komba.
Tutaka atusaidie kisheria kwa sababu Mama Komba hizi ndo kesi zake.
Aya, tumsikilize Mama Komba.
Komba, ninazungumzia swala hili la mtoto ambaye tayari baba amemchukua wakati umri ni mdogo. Mimi kama mimi nina sababu mbili za kuelezea hali hiyo. Wako wanaume wenye tabia ya wivu kumhitaji mama ambaye amezaa naye alafu anataka arudiane naye. Na ya pili, yuko baba anaamua tu kuona maisha ya mama hayajakaa vizuri kule aliko na anaamua kuchukua mtoto. Tukiliangalia swala hili kisheria, ni makosa kisheria. Mtoto mdogo kuanzia mimba 0 mpaka miezi 6 mpaka miaka 7, mtoto anatakiwa kaa kwa mama yake na baba akiendelea kutoa matunzo. Lakini baba huyu leo amefanya kitendo ambacho sio kizuri katika sheria na anastahili kushtakiwa baada ya kumchukua mtoto huyu na kuanza kumkatazia uhuru wa mama kukaa na mtoto wake. Sisi kama serikali tunasema hapo amefanya makosa, anatakiwa kufika kwenye vyombo vya sheria vikishirikiana na ustawi wa jamii. Lakini wakati huo hatujamuona baba akielezea chochote, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza baba ana makosa kisheria kumchukua mtoto mdogo na kukaa naye na kumzuia mama yake kuto kumuona huyo mtoto ni kosa la kijinai. Mama mzazi afike vituo vya sheria, afike kituo cha polisi na unaye na dawati ya jinsia, na dawati ya jinsia watashirikiana na ustawi wa jamii kuiandaa hiyo kesi. Ni lazima mtoto huyu arudi mikononi mwa mama yake na baba aendelee kutoa matunzo. Tunapoongea na wewe mwandishi, sasa hivi mtoto huyu yuko wapi?
Haijajulikana yuko wapi, mama yake hajui mtoto yuko wapi.
Kwa hiyo basi hapo ni swala zima la kufungua kesi ya kuibiwa kwa mtoto. Afike dawati la jinsia polisi Oysterbay, atapata huduma.
Huyu ni Mama Priska Komba. Mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia polisi Oysterbay.
Anasema ni kosa la jinai, umesikia?
Niko sasa mimi unajua kwa nini mpaka nasema hivi? Yaani huyu kwanza sio mtu mmoja. Unakumbuka kuna mama alikujaga mpaka akasema kwamba mpaka amepata Amepata kama ugonjwa hivi, anakunywa mpaka dawa Muhimbili kwa sababu ya mtoto wake ambaye sijui ana miaka 2 sijui mingapi, yuko mikononi mwa baba na yeye hajapewa.
Mwa babake.
Sheria hairuhusu baba kuwa na mtoto kwenye umri huu. Chini ya miaka 7 anatakiwa awe kwa mama.
Kabisa.
Na watu wote wanajua na sheria inajua. Lakini cha ajabu wakina mama wamekuwa wakilalamika na watoto hawawapati, na ustawi wa jamii wanakwenda.
Hawapati.
Hapo mimi ndo ninapochoka.
Na wanahangaika kwenye, yani kwa kila njia.
Huyu mama akasema ustawi kaenda, na ustawi ukipeleka hii kesi ustawi wanakwambia kweli sheria inaruhusu, wanavyosema mama Komba ni sawa. Lakini nini kinachopelekea tena kesi nyingine zinakuwa zinajadiliwa huko huko na bado unakuta mtoto yuko mikononi mwa baba.
Mwa baba bado.
Bora hata huyu baba hamuoni kabisa, si ndio? Lakini kuna mwingine baba yupo na anajua baba yuko sehemu fulani na yuko na yule mtoto, lakini bado inakuwa ni ngumu yule mtoto kurudishwa mikononi mwa mama yake.
Lakini pia baba mwa mama yake kabisa.
Mimi ndo kuchoka.
Na sheria ina mkono mrefu, inaweza ikamfikia mtu yote popote alipo, lakini tunashangaa hizi sheria zetu kwa nini hazimfikia hawa mababa hawa warudishi. Wewe unafikiri huyu mtoto mwenye miezi 10 mpaka sasa ana miaka 3 hata mamake anamjua huyo?
Yaani mimi hata sielewagi. Hawezi. Angalia mama kwanza miezi 10 mtoto ameondoka ananyonya, unajua.
Mpaka
Mimi nadhani
Ina maana tujue
sasa ana miaka
Ustawi kaenda na bado ustawi sijui, mimi sielewagi ustawi.
huko nini kinaendelea, yeah.
Yani mara nyingi labda wanaofanikiwa hapa hawajagi, lakini mara nyingi watu wanaotujiaga hapa kutoka ustawi wengi wana malalamiko, wengi sana.
mimi nadhani sheria hii ya watoto na masuala ya haki za watoto kwetu sisi, sheria haina mkono mrefu na mkono mfupi.
Wanashindwa kwa kweli.
Ila kwenye masuala ya kesi za uchochezi, ukitaka kujua sheria na mkono mrefu, chochea.
Mimi nakubaliana na wewe.
Utajua kweli sheria zina mkono mrefu Tanzania.
Bwana Machafuko, niko na wewe kwa mara ya kwanza.
Yani kabisa.
Ukitaka kujua kweli kwa Tanzania tu sisi. Tena nisamee kama kuna watu na wakera.
Sheria za watoto kweli zina mkono mfupi.
Hapa tutatoka tutaenda ustawi, tafuatilia hivi, lakini zitakuja hadithi kwa sababu dada ustawi sikaenda mwenyewe.
Masuala wewe unamungunya maneno. Watu wa ustawi,
Kaenda mwenyewe.
Yani ustawi ndo kabisa.
tulieni hapo hapo. Watu wa ustawi tulikuwa nao hapa na tuliwaita kwa ajili ya kesi ya Bwana Kabambo. Mnaikumbuka vizuri kuhusiana na swala zima Bwana Kabambo yuko tayari alee mtoto wake, asaidiwe mtoto wake aweze kuonana naye, na mtoto wake ana umri wa kuweza kuonana na baba, na baba alipokonywa mtoto kwa muda mrefu.
Yeah.
Ustawi umefanya mpaka dakika hii.
Hamna.
Yule baba analalamika mpaka kesho.
Mpaka kesho mwanae bado hajamuona.
Na yamona.
Na ana haki kimsingi kumhudumia
Hakumuona mwanae.
Kwa hiyo
mtoto wake.
Yeye anataka kumhudumia mwanae.
ndugu zangu wa ustawi wa jamii, kiukweli kabisa sio tu kwamba inabidi tumungunye mungunye maneno, wakati mwingine lazima tukumbushane kuelezana ukweli.
Sijui sio wakali au ni nini.
Ya kwa sio wakali. Mimi nadhani sijui sheria ikoje kwa upande, labda hawana meno ya kung'ata.
Sijui. Kwani unatakiwa ang'ate? Tukutane kesho kwenye Leo Tena. Huenda ustawi anaweza kaja na jibu jingine, huyu mama anaweza kapata pia mtoto wake, hatujui.
Sijui.
Tutafuteni ustawi.
Mimi ni Husna Abdul.
Mimi naitwa Geah Habibu.
Jose Mara.
Mimi ni ustawi wa jamii.